Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mheshimiwa Hamad Masauni, mbele yako sisi tuliokuwepo hapa ni timu ya KHIDMATUL UMMAH. KHIDMATUL UMMAH manake kuhudumia jamii. Jamii ina mambo mawili au ina haja mbili. Ina haja ya chakula cha roho, lakini ina haja vile vile chakula cha mwili. Ama kwa ajili ya chakula cha roho tunafanya kazi ya dawa na tablighi, kupeleka makundi sehemu mbalimbali mjini na vijijini. Lakini kwa ajili ya chakula cha mwili ndio tunazungumza na taasisi mbalimbali zilizokuwa ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kupata msaada kuweza kuwaletea ndugu zetu wa Tanzania waweze kupata chakula cha mwili, ikiwemo vile vile ni matibabu, makazi na mavazi na vyakula. Alhamdulillah, kwa kufanya hivyo, kama ulivyokuwa umeleta maombi yako kwamba unataka na wewe tulete Unguja katika sehemu yako au katika jimbo lako tuweze kuwasaidia watu wenye haja, wenye shida. Alhamdulillah, tumefanya hivyo, tumezungumza na hawa ambao wafadhili wetu na tumeweza kupata mizigo 300 kwa ajili ya familia 300. Alhamdulillah, nusu iko hapa na nusu iko upande wa pili. Kwa sababu ya uhaba wa nafasi tumeweza kufanya hivyo. Laiti tungeweza kupata uwanja mkubwa tukaweza kuweka yote, lakini sasa pangekuwa patoshi, wangekuja walioalikwa na wasioalikwa, alafu hao walioalikwa wangepata shida. Kwa hiyo tumebanabana hivi, na wao vile vile wanaelewa, wanavumilia kutokana na hii hali, lakini ndio salama yetu. Ama sio, ingekuwa mzigo huu ungegawana na watu sita, alafu ingekuwa mtihani. Kwa hiyo mheshimiwa, tumefanya hivyo alhamdulillah, na tumefika hapo. Tunakuomba kwa heshima na taadhima upokee, lakini vile vile tunajitahidi inshallah kupata zaidi na zaidi kwa ajili ya siku za mbeleni, kwa ajili ya kuwasaidia. Niko na timu yangu akiwepo Sheikh Abdallah Mrusi na Osman pale, na wengine wako cameraman wetu, na wengine wako pale wanahudumu hudumu. Wote hao wako kama teamwork kwa ajili ya kufanya kazi hii.
Nataka nitoe shukurani sana kabisa kwa Sheikh Arif na taasisi yako pamoja na nyote mlioko hapa pamoja na timu yako yote kwa jinsi ambavyo mmeendelea kufanya kazi kubwa sana na nzuri kwa maslahi ya binadamu wenzenu. Kama ulivyozungumza, mnafanya kazi ya kiroho, unajua kazi yenu nzuri ya kueneza dini, mnafanya tablighi. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Lakini jingine na hili, kwa ulivyoniambia kwamba ulikubali ombi letu la kutaka kuja Zanzibar, mimi nilikaa nikatafakari, nikasema jimbo langu lina watu karibia 30,000. Hivi vitu viko vya familia 300. Sasa haitakuwa sawa nikiwapa wengine, wengine wakakosa. Kwa bora tutafute wale ambao wana mahitaji zaidi. Kwa nimefarijika sana kwa kukubali ombi la kuja kwenye kituo hiki, kwa mmekuja hapa na hakika na wengine ambao wamekuja kuchukua wataenda kuwasaidia kama kuna mayatima, wajane huko, ili angalau basi riski hii ya sadaka iweze kuwafikia walengwa. Kwa hiyo inshallah siku nyingine ukipata uwezo mkubwa, ukipata vya watu 33,000, 30,000, basi nitashukuru sana. Tutapata kwa wananchi wa jimbo la Ukwajuni wote. Lakini pia ni wape salamu wale ambao wametoka jimbo la Uzini kwa Mheshimiwa Chilo. Bahati mbaya leo sessions zinaendelea huko, hajaweza kuja, anawasalimia sana. Asante sana, karibuni.
قلبي شكرا، نورت دربي شكرا.